Eti wewe.
Eh?
Shedi kaelekea wapi?
Shedi.
Eh.
Wametoka hapa na Irene.
Wanatoka tokaje na Irene wanatoka tokaje? Hapo bila kuaga ndani, eh? Kwa nini waondoke? Yaani kwa nini waondoke bila kuniaga? Wewe wamekuaga?
Kwani Masha, hiki kiti ni kigeni kwako?
Sasa
Wewe hapa wewe unatoka na Shedi, mnaondoka mnaenda kuzurura. Irene kila siku mara kwa mara wanatoka na Shedi, wanaenda kuzurura, wanarudi. Leo imekuwa kuaje? Maswali yanatoka wapi?
nini wewe mume wangu hujui? Hivi, hem nikueleweshe. Shedi ni mdogo wako, si ndio? Na mimi ni kama mdogo wangu. Haya, wametoka huko na Irene, wameenda wakifanya fanya mambo yao, wakapeana mimba. Si lawama za kuja kwangu.
Wewe umekunywa pombe?
Ah, mimi sijanywa pombe bana.
Sasa kama hujanywa pombe maneno yanatoka wapi? Wewe hii si ni system ya hapa ndani.
Ah, yaani wewe mwangu hujui tu, yaani ungekuwa unajua yani ndio usingekuwa unaniambia hivyo. Ah.
Hii? Wewe umechanganyikiwa nini? Huyu kama hajanywa pombe basi kapita kwenye viringe, labda umekuvutisha hata bange wewe. Kwa maana Shedi kutoka na Irene imekuwa gumzo. Kila siku mnatoka hapa, mbona maneno hayapo? Au kuna namna gani vipi hapa? Ngoja. We nani? Masha. Acha ujinga.
Jambo letu ndio hilo limekaribia. Nilichoitia hapa ndugu zangu nyie. Kwenye shughuli yangu mtu hajanimpendeza. Yaani uje umewaka, kodi ni nyeupe. Uje umevaa zako nguo nyeupe, sio uje umenivalia mimi ovyo ovyo mara kwa kweli hatutaelewana. Yaani utaishia getini. Yaani utaishia getini kabisa. Yaani naongea usio utani, yaani nipo serious. Au unasemaje shoga yangu?
Hapo udugu umenena. Hata ile pati ya jirani yetu ya juzi ile, hakuna mtu aloenda na vilaka vyake pale, watu walivaa nyeupe. Sisi ni akina nani? Yaani hapo shoga yangu hakuna mjadala. Wenye kuingia tunaingia, wenye kubaki wanabaki.
Kwa kweli, unaona walivyonoga kipindi kile?
Sana.
Yaani kodi ni nyeupe jamani hapa. Huna nyeupe utalala nyumbani. Tumeelewana nadhani.
Nisikilize. Mimi siwezi kupoteza muda wangu eti natoa 30,000 changu naenda kununua nguo nyeupe, maisha yangu yenyewe hayaeleweki. Eti nitoe 30,000 kanunue nguo nyeupe. Kwani mimi mshamba wa keki? Mimi sio mshamba wa keki.
Shoga, ukitaka utalala. Sio lazima, hujafusiwa. Wakwenda tutaenda, kama ukitaka lala kwako.
Nachoka mimi. Wewe ndio mshamba wa keki, ndio maana unashikiliwa na masikio. Sasa ngoja. Mabosi nakoga vigeugeu. Sasa wewe mshabikie huyu. Mimi sipo na siwezi kuwasupport kwa ujinga wenu. Naomba mimi usindikize nyumbani, sharibu mudi yangu.
Tena sindikize.
Hapa siwezi kukosa toto. Nipe namba yako, nipe. Andika chap chap hapa.
Unaibiwa.
Ndio namba yako.
Nyie, mnafanya nini? Eh?
Mke wangu nampa kodi ya wifi.
Unapa kodi ya wifi ya kazi gani? Ah, wewe leo umejisimamisha simamisha hapa unatoa simu yako ya kazi gani? Eh? Haya nje. Wewe dada. Haya. Hivyo mwanangu una shida gani wewe unaridhika wewe mwanaume wewe? Subiri kwanza. Piteni hivi mtokee getini. Nirudi kwako. Wewe una shida gani wewe? Wewe mbona malaya wewe mwanaume?
Sasa mke wangu, haya watoto wadogo wale mimi nafanyaje mke wangu jamani?
Haya, tuingie ndani huko. Tutaenda kujuana huko ndani pumbavu.
Eh? Mke wangu.
Kwani umezidi umalaya wewe mwanaume? Wewe unakosa nini humu ndani?
Au malaya. Amani mke wangu, sasa mimi nisikilize bwana. Ah, watoto wadogo mimi nawapeleka wapi jamani?
Sawa baba, nimekuelewa. Babangu nimekuelewa. Ai, mama naye jamani, mama sio bana, hajamkimbia. Mama ni aliwahi kuondoka. Afu yeye kopo katoka kaenda dukani pale kununua maji. Kwa hiyo mama, yani mama kawahi sana kuondoka. Kwa hiyo hajamkimbia bana baba. Babangu hawezi kumkimbia yule. Namwamini sana. Haina shida baba. Hivi wewe, eh? Yaani yote, yani masimu, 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 masimu yote ya wazazi yote kwa sababu yako wewe. Hivi una shida gani kutokwenda kupima wewe? Kwani wewe ukienda ukichukuliwa damu hapa hapa mkononi hapa unakufa?
Damu.
Yaani ukichukuliwa damu ukapimwa wewe, yaani tukamaliza hili tatizo wewe unakufa?
Kupima tena. Kumekucha nyumbani.
Sema wewe msukuma wewe unazingua sana wewe. Mama siku kaja umemkimbia. Haya mama kaenda kumwambia baba. Baba anataka kuja sasa na yeye akubebe akakupime.
Eh? Kwani mke wangu, naomba nikuulize kitu kimoja. Kwani ukipima unaongeza siku za kuishi au unaongeza uhai? Maana sasa imekuwa frequency kwamba Kupima, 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 kupima. Jamani tumesema kupima. Kwani kupima kuna kitu gani?
Wewe msukuma mbishi.
Wewe mimi nimekuamini wewe ni mzima, mimi ni mzima. Kwani ukiniangalia hivi na mapungufu gani? Na mapungufu yako wapi? Unaona hapo? Wewe hapo kuna nikuamini kwani kwamba nimesema tu family line kwamba mimi bwana fresh nimebless. Sasa mbona unataka kubless? Waambie wazazi kwamba mume wangu ni mzima, tushapima. Kwani huwezi kuongopa kwamba tumeshapima? Kwani kuna umuhimu gani?
Niwaambie tumeshapima. Hayakuwa juzi mama kaja, umetoka mlango wa nyuma umeondoka. Haya namwambia kwa tumeshapima. Haya makaratasi yako wapi ya kupima?
Sasa hivi bwana vitu vinaenda kidigitali bwana. Sasa mambo ya ukora umekuwa.
Kwani una shida? Hauzai? Hauzalishi?
Na
Kama unazaa sasa kwa nini unaogopa? Unaogopa nini wewe kupima? Unaogopa nini?
mimi siogopi bwana.
Unajua mimi unanichanganya kabisa. Mama ananichanganya, baba ananichanganya, na wewe unanichanganya. Kwa nini tusiende kupima tu tukamalizana hii shida?
Sasa wewe Masha, unawasikiliza wazazi wako, unanisikiliza mimi mume wako. Twende tu kiubinadamu, unamsikiliza mzazi wako, unanisikiliza mimi.
Yaani mume wangu hujui tu. Wewe basi tukapime mume wangu. Mbona hamna shida zilizotokea? Unachukua tu damu mara moja unapimwa basi.
Damu tena sikia sasa, sikia mimi kwamba sio nimekataa kwenda kupima, lakini pale kwenye swala tu la mambo ya vipimo pale
Wewe unaogopa nini? Mimi niambie unaogopa nini?
siogopi kitu, lakini kwani wewe kwani uniamini? Jibu, toa jibu moja basi leo nijue.
Mimi nakuamini.
Sasa vipimo vinaingiliana vipi kwenye
Shida ni wazazi.
bwana hii? Kwani ndoa yetu inaendeshwa na wazazi? Tuiendeshe sisi wenyewe.
Mungu bado ni kitu. Unajua nakupenda. Sio tukapima, hamna shida tunachokujua.
Tunapendana kweli, lakini kwenye vipimo mamangu nisamehe tu.
Ila wewe mtu ni mbishi. Hivi ni mbishi hivi?
Mimi sio mbishi. Jamani, Masha, kwani nachoka mimi.
Tena ubembelezwe, uonge kiukali, lakini jitubishe tena kwenda kupima. Si na shida gani hili? Mimi sijui. Ah.
Baba kapiga simu tena. Hauna.
Mimi sipokei. Au kama vipi pokea ongee naye.
Ametoka.
Karibu babangu.
Asante mwanangu.
Karibu sana. Hebu kae. Vipi baba za nyumbani?
Salama. Habari za hapa?
Ah, za hapa salama.
Za siku mbili tatu hizi.
Nzuri kabisa. Kwa mama anaendeleaje?
Tunashukuru Mungu, mama yako yuko poa.
Ndio.
Nadhani kwanza tayari ulishaongea naye. Nashukuru mmeonyesha ushirikiano, ila tu sasa katika maongezi yenu naona mmoja alikimbia.
Ah, baba bwana usiseme alikimbia, hajakimbia. Mama tu mwenyewe kaondoka hapa kwa hasira. Mimi nimeonga naweza hapa alienda hapo dukani kununua maji. Karudi kakuta mama ashaondoka.
Kwa hiyo ina maana akumwaga kama aenda kununua maji.
Ah, mama tu hasira zake naye kaondoka.
Sawa. Yuko wapi huyu mwenzako?
Hapo ndani amelala.
Basi naomba uniitie.
Ah, sawa.
Bana, kwani mna shida gani nyinyi uko wenu tu?
Wewe tu. Hebu twende bana. We. Hey, baba leo kimbia. Yaani leo kimbia hapa. Ukitaka tupashie.
Kwani mna shida gani?
Yaani ukitaka ujue rangi yangu ya pili leo kimbia. Twende kule baba anakuita.
Yaani bana nyinyi mnanisumbua bana. Yaani nyinyi kila siku mnakuja huyu ananisikiliza tu wazazi wangu.
Twende bana, twende mimi usinichamaze akili zangu. Toka. Twende huko.
Bana.
Heshima za kwenu hizo. Hebu kaa hapa. Sasa mwanangu, hebu naomba tupishe kidogo tuongee kiume hapa. Naendeleaje?
Salama tu tunaendelea mzee, salama.
Na ilikuwaje mama yako nimwagiza hapa kaja aongee na wewe afu umemtoroka?
Mzee mimi sijatoroka mimi, sijatoroka.
Kwa hiyo mama yako anaweza kanidanganya mimi?
Mimi niliingia chumbani mzee. Sijatoroka bana mzee.
Yaani mke wako anasema ameenda kununua maji.
Wewe sasa umeingia chumbani. Sasa uongo wako sasa.
Ni sahihi mke wangu alivyokuambia. Yaani nilipoenda chumbani nilitoka, kuna nikaenda kununua na niliu maji, nikarudi. Niliporudi mama sijamkuta, labda ndo hapa labda nimemkimbia. Lakini kumkimbia hapana, sijamkimbia.
Okay. Sawa. Sasa naona hili tatizo bado linaendelea kuendelea hapa, bado linaendelea hapa ndani.
Ndio.
Hivi mmesha kufanya kipimo ili muweze kupata mtoto? Ili tujue nani mwenye shida kati ya nyinyi wawili.
Kupima? Sawa. Mi nipo tayari mimi kupima, napima. Sawa. Tunapima. Hamna shida.
Mbona kama na kigugumizi?
Hamna. Tupime tu, hamna shida. Niko tayari, niko tayari.
Mbona kama na wasiwasi?
Hapana, la hasha mzee wangu. Wasiwasi sina kabisa.
Itapendeza. Sawa mwanangu.